Mimi kitu ambacho nilichokuwa na kicomplain jana, watu wengi walikuwa wanaona mimi kama nabishana tu ujinga. Mimi nilichokuwa na kicomplain jana, si vizuri kwa watoto kuwaacha muda mwingi watizame TV. Unajua we mtu mzima una aina ya vipindi ambavyo unaweza ukaangalia, yaani tayari akili yako ishasema kwamba muda huu nitatizama hiki, muda huu nitatizama hiki, muda huu nitatizama hiki. Watoto hawana hicho kitu. Wao watataka watizame muda wote kile ambacho kinawavutia machoni. Na sasa hivi isitoshe dunia jinsi ilivyo iko juu chini. Sasa hivi hizi katuni wamekuwa wakiweka mambo ya ushoga vibaya mno, yaani vibaya mno.
Sahihi.
Mimi kuna siku nimekaa naangalia katuni wa Nickelodeon sijui kina nani, mama mama mama. Yaani nilivyokuwa naangalia mimi zamani kina Scooby na sasa hivi tofauti. Amnaga kwanza katuni walikuwa wameoana, si wafa, amnaga. Yaani katuni ilikuwa inaonyesha kabisa hii ni ya watoto.
Ya watoto.
Sasa hivi
Ya watoto, lakini ya wakubwa ya momo kwenye utoto. Na hii mimi nikwambie, Mwenyezi Mungu sisi alivyotumba binadamu, ametumba katika mfano itikivu. Uitikivu wetu sisi, tabia ya mtoto inabadilika baada ya utimamu wa hatima ya unyonyaji wa ziwa la mama.
Ndio.
Ndio maana zamani watu walikuwa wananyonya ziwa guarantee miaka 3.5. Lakini pia kabla ya miaka 3.5 kuna watoto walinyonya ziwa miaka 5.
Ndio.
Yaani unaliona ile toto kubwa kabisa linatembelea linadundika, lakini likirudi linakunywa ziwa. Hii wakati mwingine inaweza kasijui ilichangia wale watoto kuwa na utiifu kwa kusikia. Ndio maana zamani watoto wanapokaa wazazi sio lazima awe aliyemzaa au anayemlea. Wazazi maana yake inaweza kawa wewe umeenda kwa rafiki yako ana mtoto, mnapokaa nyinyi wao hawakai
Ndio.
pale sebleni, hata kuwe na nini wao hawagusi mpaka wafunguliwe. Sasa watoto wa siku hizi sasa, ukimkataza kugusa TV mwanao kwako, atatoka ataenda kutazama TV kwa mtoto mwenzie ambaye uko kwao.
Wengine.
Sasa anapotoka kwako mtoto kuacha TV yako pale kwa ajili ya kuogopa wewe baba mkali, sasa yale uliyomwepusha yasione, akienda kuyaona kule, maanake kule ni rahisi kuyafanya kwa nadharia yale anayoyaona. Ndio maana hata vyanzo vya kubadilika tabia watoto wetu wengi wanaanzia ugenini. Haidha haje mtu kwako useme wewe lala na wanangu.
Hiyo siipendi hiyo, siipendi hiyo.
Huyo sasa akifika hatua hiyo inakuwa
Yaani mimi siipendi hata kidogo hiyo.
unakuwa sasa ushatengeneza madhara.
Yaani katika kitu kinachonikwaza mimi hicho, na mimi bora unione nina roho mbaya. Yaani mimi wanangu hawalali na mtu usiyemjua. Yaani nikiona kabisa wewe sikujui, umetoka ulikotoka, mimi sijui tabia zako, ulali na wanangu.
Umeona? Ulali.
Na mimi nimesema mimi wanangu sio nakaa na mama yangu.
Yaani lazima afanye hivyo. Ndio.
Nilimwambia kabisa mama, chumba cha wanangu ni wewe. Utaingia humo, utafanya usafi humo, utawaangalia wajukuu zako. Nisisikie chumba cha wanangu kuna ndugu yako sijui katoka wapi, sijui kuna nani katoka wapi analala kwa wanangu.
Wapi? Alale sebleni hapo, hataki asilale.
Sitaki. Sitaki. Na ukiona watoto wana michezo yoyote ya kijingajinga, mtoto wa kiume kuna muda anaakti analia kama mwanamke, piga. Unajua hivi vitu hivi ukisema unaachana achana navyo hivi, unaviangalia hivi kwa macho hivi, ndio tunakuja kuleta taswira mbaya na picha mbaya.
Ndio.
Kwa sababu wa kiume anatakiwa alelewe kiume, wa kike analelewa kiuwanamke.
Kiume.
Yaani from nowhere tu sasa hivi ukianza eti napika tena mwanangu wa kiume aje kukatakata vitunguu, mchukue wa kike akae kwanza hapo jikoni.
Ndo nini? Ndo nini?
Huyo kuna muda akifika akijua sasa mimi mwanaume sasa natakiwa sasa hapa nisonge ugali wangu, hapo ndo unatakiwa umuelekeze baada ya saa 3 4.
Ndo namwambia.
Lakini wewe kitoto kidogo tena nacho nakikuta kile kitanya, mama nikate nyanya, we kofi la mdomo.
Kwa hiyo malezi haya yenye tabia ya makuzi ndio yanayopelekea kupeleka muundo mbaya wa mfumo wa dunia.
Ndio.
Kwa hiyo labda mimi nikwambie kitu kingine. Mtoto anapoachishwa sasa yale maziwa, kuna unajua wapo wazazi sijui, lakini labda wale pengine ambao wana madhara moja kwa moja hawaruhusiwi tu kunyonyesha mtoto, inatoka hospitali.
Na hiyo sinatoka hospitalini. Na hospitali wakikwambia hivyo wanakupa mbadala.
Lakini utakuta mwingine mbadala, haya haya
Bwana tumia maziwa haya, au bwana sikiliza atafutwe mtu fulani huyu anaweza kumnyonyesha mtoto akalipwa. Safi.
Lakini utakuta mtu mwingine kwa usistadu wake tu na blazameni wamezaa mtoto wana maziwa ya ng'ombe.
Hawataki maziwa yalale.
Sasa maziwa ndio yanafanya mchakato mzuri wa ubongo, ufanisi wake kwenye ubongo.
Ndio wanasema ndio
Kwa hiyo mtoto unapompa anakunywa maziwa ya ng'ombe, kwa hiyo yule mtoto ubongo wake unaenda kuwa na matokeo ya
ng'ombe.
Unanielewa unielewi?
Ndio maana Mwakinyo kuna muda anasemaga tuonyeshane aliyenyonya vizuri ziwa la mama yake. Hapo sasa akishasema kauli hiyo, we ngumi kila inaokuja hapo inauma.
Ndio mtoto aliyenyonya maziwa ya ng'ombe, yani ile kazaliwa tu ananyonya maziwa ya ng'ombe, ufahamu wake kwa namna yoyote, tusifiche, ng'ombe mtupu.
Kulaliki. Ng'ombe mtupu.
Ndio maana mtoto wako unaweza kumwambia wewe, hebu toka hapo. Sasa si nagusa, yani anakujibu sasa yule babake, si kidogo tu, manake huyo si mtoto wa binadamu. Umenielewa? Huyo tayari ushatengeneza cow in your house.
Unajua nachocheka kitu gani? Sasa mbona kama mitoto yote itakuwa ya ng'ombe, hususan mitoto ya 2000.
Sasa wewe huioni tabia yao, huoni tabia zao,
Ah, mzee.
Tabia zao huoni. Elewa hili ninalokuambia. Kwa hiyo hii formula structure ya mifumo ya watoto wetu hivi sasa, kwa hiyo inabadilika kutokana na malezi yetu sisi wenyewe, namna vile tunavyowatengeneza.
Ndio. Na kitu kinachonikwaza, unajua sometime ilikuwa, unajua wakati sisi tunakuwa tunasema shuleni kuna 25% za kuweza wewe ufaulu, nyumbani kuna 75%. Lakini ikaja ikabadilishwa, shuleni ikaonekana kuna 75% za wewe kufaulu, alafu nyumbani kukawa na 25%. Lakini shuleni nako kumekuwa pahovyo siku hizi. Yaani kuna walimu sijui mamluki, kuna walimu sijui inakuwaje. Yaani unakuta mwalimu yuko lazi kumharibu mtoto wa watu.
Sasa hilo nikwambie,
Yaani sasa uelewi unakimbilia wapi? Kwa sababu siku hizi mpaka mashehe wanawaharibu watoto wa watu.
ndo nikwambie hilo, ndo nikwambie, siku hizi wanaopewa mamlaka ya usimamiaji wa elimu kama walimu kwa namna yoyote wanakuwa bado vijana waliotoka mitaani.
Ndio.
Zamani mwalimu, kawaulize watu wowote, mwalimu anakwenda shule, yani mwalimu ukienda shule anakuwa si mtu aliyepungua miaka 40.
Ndio. Ndio, ndio maana tunasema walimu tu. Yaani wewe unakuwa unamwona mzee, unaondoka shule unamwona mzee, bado unamkuta vile vile.
Unamwona mzee
Yaani wewe unazeeka yeye yuko vile vile.
yuko vile vile. Lakini sasa hivi wanaokwenda kuwa walimu wanakuwa ni maanda 20 nini.
Vijana. Ndio, ndio.
Kwa hiyo na yeye anakwenda na zile homoni zake za ujana kufundisha. Kwa hiyo yeye utamkuta anaandika it is a science scheme. Sema yule mrembo. Sijui unanielewa.
Kweli, kweli, kweli.
Umenielewa sijui. Na hata hawa walimu wetu wa dini, Mwenyezi Mungu nisamee kama hili nitakuwa nimekosea, lakini dhamira yangu ni kutengeneza elimu kwa watu wengine. Hata hawa hao uliosema hao maustazi watu wa madrasa ni na wao utakuta mtu anamshika anamwambia alif samsakna alif tahal tabbat yada, yani huku anashika viungo vya mwanafunzi.
Oh.
Kaka, hiyo sio swala la nini, mimi nakwambia ukweli.
Najua, najua, najua kwa sababu mbona kesi ziko nyingi, kesi ziko nyingi sasa je.
Hiyo sasa ishatokea hata katika hawa si ndugu zetu wakubwa wakubwa hawa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hawa walimu wanaenda kufundisha watoto hawa wanakuwa na homoni zao nyingi.
Ndio. Bana, mimi nimeelewa, lakini sasa hapa kinachotakiwa ni mzazi kusimamia ule msimamo thabiti.
Thabiti kabisa.
Yaani kwamba ili baya liwe baya kweli, ili zuri liwe zuri.
Baya kweli, ili zuri liwe zuri kweli.
Bwana fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi basi.
Fanya hivi kweli. Wewe sasa hivi kuna nani kampiga mwana akampeleka jela? Wewe ujue sasa kuna makuzi tumeona watu wanakwenda jela, watu wanakwenda jela, watu wanakwenda jela. Mtu anamchukua mwanae anamkamata anamtia lock up, wekeni huyu.
Sasa hivi si kuna haya mambo sheria za kibinadamu, ukimpiga sana mtoto unashtakiwa na serikali.
Hizo sheria za kibinadamu zimeletwa ili hilo tunaloliongea lifanyeje?
Mimi mwanangu namlea mwenyewe ninavyotaka. Akizingua navunja mguu. Wilichea nitanunua bwana.